Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya dharura ya mchana yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ninaenda kusoma katika kitabu cha Isaya sura ya 25 mstari wa 8 na wa 9. Maandiko yanasema hivi: amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemgoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemgoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima huu. Nataka niende nikaombe maombi haya ya dharura ndani ya maisha ya mtu mmoja. Ni ya dharura sana kwa ajili ya nitakachoenda kukiongea. Ninaenda kuongea na mtu ambaye hali ya umauti imemshikilia, anajisikia kama kufa, anaona mawazo ya kufa yametawala. Maandiko yanasema ule mstari wa 8, amemeza mauti hata milele. Ile mauti inaenda kumezwa, yale mapepo yanaenda kutoweka, uharibifu unaenda kuondoka. Bwana anayameza mauti yote yanayokutesa. Bwana anakuweka kuwa huru katika maombi haya ya dharura mchana wa leo. Lakini Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote. Ninaongea na mtu ambaye ana machozi muda huu mchana wa leo. Kuna kitu kinakushusha machozi, kuna kitu kinakuhuzunisha, kuna kitu kinakutesa. Machozi yako yanalengalenga unapowaza hilo jambo. Bwana ameachilia mafuta na Bwana amenipaka mafuta mchana wa leo kutangaza ya kwamba mwisho wa machozi yako, maana Bwana amesema ya kwamba atafuta machozi katika nyuso zote. Uso wako unafutwa machozi katika jambo unalolipitia, kama Bwana aishivyo. Nitakavyoenda kusema amina, machozi yako yatakuwa yameondolewa, kicheko kitakuwa kimeingia, furaha imeingia na burudiko limeingia. Lakini anasema hivi, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote. Nasema hivi, ninaongea na mtu wa tatu ambaye anayo aibu mbele yake, anaiona kabisa hii ni aibu. Anaona kabisa ya kwamba hili linalotokea mbele yangu ni aibu. Anaona kabisa ya kwamba nimeivaa aibu. Anaona kuna jambo linaniaibisha na kunisononesha, ni aibu. Bwana amesema hivi, ataiondoa aibu. Naomba nikwambie, hakuna mtu awezaye kuiondoa aibu mbele yako isipokuwa Bwana wa majeshi. Nami nasimama kama wakili wa Mungu aliye hai, mawakili wa siri ya ufalme, kama Paulo alivyosema, watu na watuangalie na kutuchukulia hivi, sisi tu watumishi wa Bwana na mawakili wa siri za ufalme. Nimeileta siri hii mchana, inafunuliwa na Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, na hayo machozi yanaenda kufutwa katika maombi haya ya dharura. Machozi yako yanaondolewa. Bwana anaenda kukutendea yaliyo mema, kwa maana Bwana ameyasema hayo. Mstari wa 9 anasema, katika siku hiyo watasema, tazama, huyo ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemgoja atusaidie. Nataka niongee na mtu mwingine ambaye kuna jambo anataka kusaidiwa, hakuna namna akili za mwanadamu zinaweza zikamsaidia, hakuna namna ufahamu wa kawaida unaweza ukamsaidia, hakuna chochote kinachoweza kusimama naye. Bwana anasema hivi, katika nyakati hizi utalia na kupiga kelele ya kwamba kumbe ni Bwana peke yake ndio awezaye kunisaidia. Na tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye aliye tunayemgoja atusaidie. Na wakati wa kumgoja Bwana kukusaidia ndio huu. Bwana ameachilia majibu yako ndani ya kinywa changu mchana huu. Nitakapoenda kutamka, nitakapoenda kuomba mambo haya niliyoyaainisha, utaona wingu la Roho Mtakatifu linakufunika, utaona kuna jambo linachukua nafasi ndani ya maisha yako katika maombi haya ya dharura. Na kunatokea jambo hili, anasema na tumshangilie na kufurahia wokovu wake. Yupo mtu mmoja baada ya maombi haya, baada ya kusema amina, ataushangilia wokovu wa Bwana katika hali zote nilizoziomba na kuziongelea hapa. Kuna mtu mmoja anaenda kuushangilia wokovu wa Bwana. Nataka mtu mmoja atakaenda kushuhudia, ataushangilia wokovu wa Bwana na kusema, katika maombi haya ya dharura Bwana amenitendea. Katika maombi haya ya dharura ni mimi niliyekuwa nikiongelewa. Katika maombi haya ya dharura na alikuwa kipofu na sasa naona, nalikuwa sitembei na sasa natembea, nalikuwa na huzuni na sasa na furaha, nalikuwa na uchungu na sasa ninayo amani. Nataka niombe kama Bwana wangu aishivyo. Ameachilia mafuta kwa ajili ya watu wake, watu wake wanaoteseka na kuumia mchana wa leo. Bwana anatuwazia yaliyo mema, na ndio maana Bwana ameachilia neno la uponyaji mchana wa leo katika maombi haya ya dharura. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa maana we ni Mungu wa ajabu sana. Akili zako hazichunguziki wala njia zako hazichunguziki, Mungu aliye hai. Angalia unavyoachilia wingu kubwa la uponyaji mchana wa leo kwa watu wako. Umewaponya e Bwana, na hivi ndivyo unavyoenda kuachilia neema juu ya mambo yote ambayo Bwana umenipa kuyaainisha. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unaachilia uzima katikati ya mauti. Mauti inamezwa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mauti inang'olewa sasa ndani ya maisha yako, inaondolewa mauti sasa kwa jina la Yesu. Mawazo ya mauti yanaondolewa, hofu ya mauti inaondolewa, wingu la mauti lililokufunika linapeperushwa kwa upepo wa Roho Mtakatifu. Unaletwa uzima ndani ya maisha yako, inaletwa afya ndani ya maisha yako. Hofu iliyokushikilia inakuachia kwa jina la Yesu. Hofu juu ya afya yako inakuondoka wakati huu katika maombi haya. Hofu iliyoshikilia ufahamu wako, kukupa hali ya kuona kama mauti imekufunika, ya kwamba hautaishi, Bwana amenipaka mafuta mchana wa leo kukuambia hautakufa bali utaishi na utayasimulia matendo makuu ya Mungu aliye hai. Hautaangamia bali utatembea kwa ushindi katika maombi haya ya dharura, maana mauti inamezwa, mauti inamezwa, kinachokutesa kinaondolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu, yule mwenye machozi anafutika mchana wa leo katika maombi haya ya dharura. Machozi yanafutwa kwa jina la Yesu. Machozi yanafutwa katika jina la Yesu. Yale machozi yaliyotokana na mambo mbalimbali, yametokana na stress mbalimbali, akili imeichoka kuwaza, akili imechoka kufikiri, imekosa majibu akili. Bwana anayo majibu katikati ya akili iliyochoka. Bwana anayo majibu katikati ya akili iliyochoka kuwaza. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya majibu nayoyaachilia. Nami kama Bwana wangu ishivyo, uliyenipaka mafuta mchana wa leo, ninatamka majibu katikati ya akili iliyochoka kuwaza. Ninaita nguvu zako za kufuta machozi juu ya watu wako. Umesema unaenda kufuta machozi yao yote watoto wako, na mchana wa leo unayafuta machozi yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Aibu yao, ile aibu Mungu aliye hai iliyokaa ndani ya mtu huyu, ninaivua sasa kama vazi, inavuka sasa kwa jina la Yesu. Ile aibu inavuka sasa kama vazi, inavuka sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaivua ile aibu kama Bwana wangu ishivyo, uliyenipaka mafuta, nami naivua aibu ambayo watoto wako wamevikwa. Ninaamuru sasa kwa jina la Yesu, aibu ivuke, aibu ivuke, aibu ivuke mchana huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Watoto wako wanaenda kushangilia we Mungu wa kweli, wanaenda kukushangilia, maana wao wanasema walikungoja kwa uponyaji, walikungoja kwa aibu kuondolewa, walikungoja kwa machozi kufutwa, walikungoja kwa mauti kumezwa. Sasa wanaenda kuushangilia wokovu wako, e Mungu aliye hai. Watoto wako wanaenda kuufurahia wokovu wako Mfalme, maana e Mungu aliye hai umewainulia ujasiri tena, umeinua uponyaji, umeweka uzima ndani yao. Wao Jehova umewapa nguvu tena, maana wanaungoja ujasiri huo kutoka kwako, na ndio unaenda kutokea sasa. Kwa maana wakati wengine walipata ujasiri kwa magari na farasi, watoto wako wanapata ujasiri kwa jina la Bwana wa majeshi. Wakati wengine wameita farasi, wengine wameita magari, wametaja farasi, wametaja magari. Asa mchana wa leo Bwana, watoto wako wanaliitia jina lako Mungu unayeishi, kwa maana umetenda. Baba, asante kwa uponyaji, nami naliitia jina lako kwa kukushangilia Mungu wa kweli, maana umeachilia uponyaji. Maana nalimuona aliyekuwa na hali ya kufa ni mzima sasa, ninamuona aliyekuwa na mateso sasa mateso yameondoka. Ninayaona machozi aliyekuwa akitoka yamefutwa, ninaona aibu imemezwa na aibu imevuliwa kama vazi. Roho Mtakatifu, asante.
Asante kwa maombi haya ya dharura, asante kwa uponyaji wako, asante kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Nataka mtu mmoja ashuhudie. Number 1, shuhudia kile Mungu amekutendea, kwa sababu ninajua Roho wa Bwana alikuwa anamhudumia mtu mchana wa leo, lakini nataka wewe ambaye unaona kabisa haya maombi ulikuwa unahudumiwa wewe, shika sadaka yako, maanake sadaka ina nguvu sana. Sadaka huikamilisha ibada. Sadaka inanena yaliyo mema. Sadaka inapiga kelele. Sadaka ni ukumbusho. Sadaka ni ukamilifu wa ibada iwayo yoyote. Nataka utatuma sadaka yako sasa kwenye namba zile za lipa namba 57 78 76 0. Hii ni Vodacom lipa namba. Ama unaweza ukatuma kwa zile namba ambazo umezizoea. Kama hii unashindwa, lakini ya kwanza iwe ni hii. Ukishindwa hii, basi tuma kwenye zile namba nyingine. Halafu utasema haya ni maombi kwa ajili, hii ni sadaka kwa ajili ya maombi ya dharura. Utaandika hivyo inbox. Utatuma kwenye namba kama hutaweza kutumia kwenye lipa namba, utatuma kwenye ile namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Ninaomba ushuhuda, unitumie ushuhuda, ni nini kimetokea, ni nini Bwana amefanya. Mwaibishe shetani leo kwa kutoa ushuhuda. Mwaibishe shetani leo kwa kujiambatanisha na sadaka. Mungu wangu akubariki na uwe na mchana mwema. Amen.